Na basi hayo yanayoendelea ndani ya CCM yanatukutanisha hapa na Kilumbe Ng'enda akiwa ni miongoni mwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM na tunazungumza naye akiwa kule Dodoma. Kilumbe, karibu sana katika matangazo haya. Kwa sababu uko ndani ya mkutano wenyewe, hebu tushirikishe nini hasa kimezingatiwa kwenye swala la wajumbe wa NEC kuwa na uwakilishi wa asilimia 50-50 kwa maana ya pande zote mbili za muungano.
Kwanza nirekebishe kidogo kwamba mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mstaafu.
Oh, okay.
Nilikoma ujumbe wangu mara tu nilipochaguliwa kuwa mbunge, nikaamua kuachia nafasi ya ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na hata sasa sikugombea tena Halmashauri Kuu ya Taifa. Nimeona nibaki na ujumbe na ubunge ili niendelee kukitumikia chama changu na wananchi walionichagua wa jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo mimi si mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa.
Sawa sawa.
Isipokuwa mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa utakaokaa kesho. Kwa hiyo nimefika Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo ambao utafanyika kesho. Na nimepata bahati ya kusikia taarifa zilizotolewa na chama chetu kupitia katibu mwenezi za uteuzi wa viongozi watakaogombea nafasi ya mwenyekiti, makamu wenye viti na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo hilo ndio ninaloweza kulizungumzia, lakini vikao vyenyewe vya uteuzi mimi sikushiriki kwa sababu nilitoka kwenye ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nikabaki kwenye ubunge. Ila kwa nafasi yangu kama mbunge mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Sawa sawa. Bahati nzuri umewahi kuwa huko katika huo ujumbe wa NEC na sasa hivi ni mstaafu. Kwa hiyo baadhi ya vitu unaweza kuwa unavifahamu, utatushirikisha bila shaka. Kwa jinsi unavyofahamu, kwa uzoefu ambao umekuwa mjumbe huko, ni sifa gani muhimu ambazo huwa zinamfanya mtu mathalan mwana CCM kukidhi vigezo vya kuwa mjumbe wa NEC?
Kwanza kwa ujumla sifa za uongozi ndani ya chama zimeelezwa kwenye katiba ya CCM katika kipengele kinachohusu uongozi, lakini zikafafanuliwa zaidi kwenye kanuni za uchaguzi wa chama kuonyesha sifa hizo. Nikianza kuzitaja ni nyingi, lakini sifa kubwa kuliko zote kwanza ni kuwa mwanachama.
Kwa uchache tu.
Kwanza ni kuwa mwanachama na unayetimiza masharti ya uwanachama. Masharti ya uwanachama ikiwa ni pamoja na kuzingatia miiko, kutokuvunja miiko ya chama, kuwa mtu mwadilifu na kuwa mtu ambaye unaweza kuitumikia nafasi unayoiomba. Hiyo ni jambo moja kubwa, maana unaweza ukafika mahala ukaomba nafasi fulani, lakini wenzako kwa kadiri wanavyokufahamu wakasema nafasi hii haiwezi. Na wakati mwingine imetokea hata chama kikawabadilishia wagombea nafasi kutoka kwenye aliyoiomba ikampeleka kwenye nafasi nyingine, kwa sababu nafasi zote ni za chama. Kwa hiyo watu wanaomba kukitumikia chama. Kwa hiyo niseme kwamba sifa kubwa ni wanachama, na nyingine ni kuwa mtu anayezingatia na kuheshimu miko ya chama, mtu mwadilifu na mtu ambaye ana uwezo wa kuitumikia nafasi anayoiomba. Kama nafasi unayoiomba ni ujumbe wa NEC, basi uwe una uwezo wa kuitumikia. Kama nafasi unayoiomba ni ya mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa au nyingine yoyote kwenye chama, basi uwe unaweza kuitumikia.
Mbali na hilo Kilumbe,
Na zaidi ya hivyo ndio.
Naam, tunaona kwamba katika awamu hii majina yamekuwa ni mengi pia ambayo watu ambao wanaonekana kuvutiwa kuingia katika huu ujumbe wa NEC, na tunaona kuna mawaziri na hata wanachama waandamizi ndani ya CCM.
Ndiyo.
Kwa namna ambavyo umekuwa katika ujumbe huo, ni yapi hasa majukumu muhimu yanayofanya watu waingie kwenye NEC na wanakuwa na wajibu gani hasa katika Chama cha Mapinduzi?
Kwa ujumla ni kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa wanachama kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama. Kwa mfano leo taarifa iliyotoka zaidi ya wanachama 4,000 waliomba kugombea nafasi hii, lakini kutokana na ufinyu wa nafasi, hata hivyo halmashauri kuu imejitahidi sana, ikaongeza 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 na kufikia hatua ya kuteua wanachama hao 251 kwa upande wa bara na hao 123 kwa upande wa Zanzibar. Ukiangalia hawa wote wa bara wanakwenda kutafuta nafasi 20, Na hawa wa Zanzibar wanakwenda kutafuta nafasi 20. Kwa hiyo utaona kwa ujumla kwamba nafasi ni chache lakini wagombea ni wengi. Huo mchuano wa watu 251 wabaki watu 20, unaona kabisa kwamba ni kazi ngumu sana. Lakini waliojitokeza kugombea ni wengi. Na msingi wa kujitokeza ni kwamba kwa kadiri ambavyo chama kimekuwa kikifanya kazi zake, kimekuwa kivutio kwa wanachama wake, na vile vile wanachama wengine wametumikia nafasi za chini za wilaya, za mikoa, wanataka kupanda juu kushiriki katika majukumu makubwa zaidi ambayo ni ya halmashauri kuu ya taifa. Na majukumu yao ya halmashauri kuu ya taifa yameelezwa katika katiba ya CCM ambayo unaweza ukasema ni mengi, yako majukumu karibu 23 ya msingi. Tukianza kuyaeleza moja baada ya nyingine, lakini makubwa kuliko yote, kwanza halmashauri kuu ya taifa ndiyo kikao chenye jukumu la kufanya uchaguzi wa kuichagua kamati kuu ya halmashauri kuu.
Naam.
Yaani wakishachaguliwa wao ndo wanachagua kamati kuu ya halmashauri kuu. Lakini wao ndo wanamchagua katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu, lakini zaidi ya yote na wakuu wa idara katika chama, idara ya itikadi na uenezi, idara ya uchumi na fedha, idara ya organization, idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Hizo idara zote wakuu wa idara wake wanachaguliwa na halmashauri kuu ya taifa. Lakini si hivyo tu, halmashauri kuu ya taifa ndiyo inayofanya uteuzi inapofika wakati wa uchaguzi wa wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa mkoa, wenyekiti wa wilaya, lakini vile vile wagombea wa nafasi kama urais wa Zanzibar, wagombea wa nafasi za ubunge wote, wawakilishi wote. Kwa hiyo ni kikao ambacho kina kazi kubwa sana na ukiacha hizo kazi za kiuchaguzi, ina kazi nyingine kwamba halmashauri kuu ndiyo inayopitia na kupitisha ilani ya uchaguzi ya CCM inayokwenda kunadiwa kwa wananchi katika kipindi cha uchaguzi unaokuja mbele yetu. Kwa hiyo hizo zote ni kazi za halmashauri kuu ya taifa.
Asante sana Kilumbe.
Kwa hiyo ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana.
Tunashukuru sana kwa nafasi yako na tukutakie kila laheri katika mkutano wa kesho ambapo wewe ni mjumbe katika mkutano mkuu wa CCM unaofanyika hapo jijini Dodoma kesho. Asante sana.